Bondia Deontay Wilder anasema kwamba ni swala la muda tu kabla ya kupigana na Anthony Joshua, kwani anaamini pambano la uzito wa juu na Anthony Joshua litakuwa pambano kubwa zaidi duniani. Bondia huyo anarejea ulingoni kwa mara ya kwanza weekend hii baada ya kupokea kichapo cha tatu kutoka kwa bingwa wa WBC Tyson Fury. Wilder anaingia kwa matumaini ya kushinda pambano hilo dhidi ya Hearns litakapopigwa Oktoba 15, na anadai kuwa anaweza kukabiliana na Anthony Joshua hivi karibuni. Akiongea na Kat Abdo katika The Good Fight, Wilder anasema kwamba bado niko katika biashara kama mazungumzo na Anthony Joshua. Watu daima uniambia utapopigana na Joshua hilo ndilo litakuwa pambano kubwa. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Wilder alikuwa akifikiria kutandika gloves zake baada ya kuchapwa vibaya kwa KO ya raundi ya 11 na Tyson Fury wakati wa pambano lao la tatu Oktoba mwaka jana. Bondia huyo wa Marekani anasema kwamba alihitaji muda kupumzika ulingoni ili kushughulikia vipigo vya mfululizo mnamo 2020 na 2021, kwani ndio hasara pekee katika taaluma yake ya ngumi aliyowahi kuipata. Bondia huyo anasema kwamba yeye alitarajia kuachana na ndondi kabisa, lakini ameamua kurejea ulingoni kupigana na Hearns Oktoba 15. Ushindi dhidi ya Hearns, kama atashinda, utamsogeza karibuni na kilele cha uzani wa juu kwa mara nyingine tena na kuandaa pambano ambalo linaweza kutokea na Anthony Joshua au Andy Ruiz Jr au Dillian Whyte. Hata hivyo, alipoulizwa ni nani angependa kupigana nao iwapo atapewa chaguo kati ya hao, Wilder alisema kwamba ni Alexander Usyk. Bondia huyo Mmarekani, bingwa wa zamani wa uzani wa juu, alisema kwamba bila shaka nikipata kuchagua nitapigana na Usyk au Andy Ruiz. Wakati huo huo, Eddie Hearn anamshauri Andy Ruiz Jr kuchapana na Deontay Wilder. Eddie Hearn anaamini Andy Ruiz atamchapa Deontay Wilder ikiwa bondia huyo ataibuka kidedea katika pambano lao weekend hii, yani Deontay Wilder ataibuka kidedea weekend hii. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho kwanza amekizungumza bondia Deontay Wilder? Anasema kwamba ni swala la muda tu kabla ya pambano lake ambalo linaweza kutokea la Anthony Joshua, kwani anaamini pambano lao la uzito wa juu litakuwa ni pambano kubwa zaidi duniani. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter kwa sasa. Unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram, Twitter za 1news TZ. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu hii ya YouTube channel ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia jumbe mfupi katika Facebook, Instagram, Twitter za 1news TZ, kutuachia mawasiliano yako hapo, na moja kwa moja tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.